Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ni matumaini yangu kwamba hujambo na ubuheri wa afya, mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, karibu. Hii ni Star TV Tanzania, na sasa hivi nazungumza na wewe moja kwa moja nikiwa hapa mkoani Njombe. Sasa hivi ni naikukaribisha hapa sasa hivi. Mimi naitwa Dickson
Na mimi naitwa Anzenge Chikwanda, lakini bado tupo katika mwendelezo na mfululizo wa mahubiri yanayoendeshwa na mwinjilisti Andrew Chikwanda kutoka hapa mkoani Njombe.
Naam.
Somo lililopita lilikuwa ni manabii wa uongo sehemu ya kwanza, na leo mwinjilisti amekuja na somo tena linasema manabii wa uongo sehemu ya pili. Hivyo basi unaweza kutuma ujumbe wako kupitia namba 0628555097. Narudia tena 0628555097.
Kwa chochote ulichonacho, mawazo, maoni, lakini pia una nafasi ya kushiriki kupitia nambari hiyo ya simu. Unaweza ukaichukua pia chini ya kioo cha runinga yako hapo na ukaendelea kushiriki na sisi, lakini pia una nafasi ya kuchangia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, lakini vile vile YouTube channel. Unaweza ukaendelea kufuatilia matangazo haya sasa hivi na ukapata kubarikiwa kwa kile ambacho tunakuletea. Kumbuka tu huu ni mwendelezo wa yale matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanakufikia kila siku ya Ijumaa, Jumamosi, lakini vile vile Jumapili kuanzia saa 1 kamili na kuendelea. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni Anze Chikwanda. Mtazamaji, karibu sasa hivi. Kwa utangulizi tu nikujulishe kwa yale mengi tulionayo siku ya leo. Kwa atakayetufungulia mkutano kwa maombi siku ya leo ni ndugu yetu Jonas Chatila, ndiye atakayepata nafasi ya kutufungulia mkutano, na baada tu ya mkutano kufunguliwa tutakuwa na kwaya kutoka GRA staff. Hawa kila siku tumezoea tu kuwaona maofisini, leo watapata kutuonesha nini ambacho wametuandalia. GRA staff hiyo ni kwa kimombo, kwa lugha ya Kiswahili ni wale wafanyakazi wa shirika la Gilgal. Leo watapata kuhudumu na sisi. Kwa muda huu naomba nitumie nafasi hii kumuinua ndugu yetu Jonas Chatila popote ulipo, karibu kwa ajili ya kutufungulia mkutano kwa maombi. Mimi ni Dickson, mwenzangu ni
Anzenge Chikwanda.
Naam, karibu ndugu yetu Jonas Chatila kwa ajili ya kutufungulia mkutano kwa maombi.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza kwa uwezo wako wa kuruhusu watazamaji waweze kusikia neno lako kutoka kwa mwinjilisti Chikwanda. Hatuna mengi ya kuomba zaidi ya kusema Baba, wale wote ambao watasikia neno hili ukawape zawadi ya uzima wa milele. Na kuna mtazamaji ambaye anafuatilia mahubiri haya akiwa na kuamini wewe ya kwamba changamoto yake utaiondoa, basi ukafanya jambo hilo katika maisha yake, na siku ya leo maisha yake yakawe mapya kabisa. Ukamtangulia mchungaji Chikwanda atakapokuwa akihubiri, na kwaya zote zitakazoimba, na wote watakaokuwa wakiona maeneo haya, ukawabariki kwa namna sio kuwa ya kawaida. Tunaomba haya kupitia jina mwanao Yesu Kristo, amen.
Lililopambwa vizuri. Lakini heri tukijua kwamba anakuja mfalme wetu Yesu Kristo, mkombozi kuchukua wateule
wake Bwana
waloyafua mavazi kwa damu yake. Ni ujumbe Ni siku za hatari, ili sote na tujiandae kupata uzima, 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 uzima wa milele. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Pambwa vizuri.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Bwana asifiwe. Naomba tuketi. Tunamshukuru Mungu wetu sana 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 kwa sababu tunashukuru habari hizi zinakwenda kila mahala na watu wanapokea, watu wanamshukuru Mungu kwa sababu ujumbe huu unafunua kweli zote za Biblia. Haleluya, haleluya. Wapendwa wasikilizaji wangu na watazamaji, ningesema kitu kimoja. Wakati mwingine ujumbe huu unaweza kugusa imani yako, inaweza kugusa imani yako, lakini hakuna jinsi, kwa sababu tumekusudia kwa neema ya Mungu wa Tanzania zaidi ya 100% waingie katika malango ya mbinguni. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Na hatuna jinsi, kwa sababu Mungu anatupenda sana, anatupenda sana kiasi ambacho ndio maana habari hii njema inakuja kwa watu wote, na inakuja kwa kweli kama utaifuata na ukaomba Mungu kwa neema yako akusaidie kuyatii mapenzi yako. Biblia inasema hivi, tangu lini mtoto akiomba kwa baba yake mkate atapewa jiwe, au akiomba samaki atapewa nyoka? Kama sisi wanadamu tunajua kutoa vitu vilivyo vyema kwa watoto wetu, je, si zaidi ya Mungu wetu wa mbinguni ambaye amekusudia kutuokoa na kutupatia mibaraka mikubwa? Pendwa mtazamaji wangu, cha msingi ni kumwomba Mungu. Unapoona jambo moja ambalo wewe hukulifahamu, usikasirike wala usione huzuni na wala usione kama hapa kuna kashfa. Hapana, bali jinyenyekeze miguuni pa Yesu. Muombe, sema, Yesu, neno hili nimelisikia katika maandiko yako, katika Biblia yako, hivi ndivyo ilivyo, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Mpendwa mtazamaji, Mungu anajibu ombi hilo. Bwana asifiwe sana. Mungu anajibu ombi hilo kwa sababu tumeona Biblia jinsi inavyotuelekeza. Anasema watu wangu, katika kitabu cha Hosea 4 pale mstari wa 6, Hosea 4 mstari wa 6 anasema hivi, watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Sikiliza maneno haya, anasema Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Unaona hapa anasema umeisahau sheria ya Mungu. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, unayeniangalia katika runinga hii, mimi ninakusihi, Mimi ni mjumbe wa Yesu, kwa sababu amekusudia kwamba habari njema zipitie katika udongo huu, zipitie katika udongo huu, ili ninyi na mimi wote tupate kuokolewa. Sisi sote tunapaswa kunyenyekea mbele za Mungu ili Mungu atusaidie. Angalia wapendwa watazamaji wangu, jana tulikuwa na somo zuri linalohusu manabii wa uongo sehemu ya kwanza. Tuliona manabii wa uongo wanavyofanya kazi ya kupotosha ukweli wa Mungu. Na kweli watu wengi watapotea kwa sababu hawakukubali kuipenda kweli. Hawakukubali kuipenda kweli. Wengi watapotea. Lakini Mungu amekusudia kutuokoa. Mungu amekusudia kutuokoa. Wapendwa, dunia hii tupo katika hali ya vuta ni kuvute, vuta ni kuvute. Yesu anatuma malaika zake, Roho wake Mtakatifu anapenya kila mahala, kila katika nyumba, katika familia, katika mtu mmoja mmoja, kila sehemu, katika makundi, katika makanisa, anapenya ili kuwavuta na kuwaelekeza watu kwake. Lakini pia upande nguvu za mwovu zinafanya kazi. Na zinafanyaje kazi? Zinakwenda kwa ujanja sana. Wapendwa, tulikuwa na somo linalosema kwamba Yesu alitoa mfano. Alitoa mfano. Mpanzi alipanda mbegu, alipanda mbegu, alipanda ngano. Alafu alipopanda ngano akaondoka zake. Lakini huku nyuma akaja adui. Adui na yeye akapanda magugu. Wale watumishi wakasema, Bwana mkubwa, hukupanda ngano katika shamba? Imekuwaje sasa kuna magugu ndani yake? Akasema, oh, mwovu amekuja amepanda magugu nyuma yangu. Amepanda magugu. Na hapa anapozungumza magugu, Mungu amepanda neno lake jema kwa wanadamu. Mungu amepanda neno lake jema. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 13 pale 24 hadi 25, 28, 37 na 39, anazungumza adui amekuja kupanda. Mungu amepanda neno lake. Sasa adui anakuja nyuma. Ogopa maneno yoyote yanayokuja nyuma. Maneno yoyote yanayokuja nyuma. Mungu amesema, Mungu amesema, alafu akishasema amekaa kimya. Alafu baadaye mwovu naye anakuja nyuma. Mungu alimwambia Adam, kula matunda yote katika bustani ya Eden, lakini tunda iliyo katikati ya bustani usile, kwa sababu ukila utakufa. Maneno yakaja nyuma. Mwovu akaja kupanda magugu nyuma, akasema hutakufa. Mungu anaogopa mtafanana naye. Lakini mpendwa mtazamaji, angalia maneno ya nyuma yaliyokuja baada ya Mungu yameigharimu dunia yote. Magonjwa, kifo, mahangaiko, dhuluma, rushwa, chuki, uonevu wa kila namna umetawala, mwisho kifo. Ni kwa sababu ya maneno yanayokuja nyuma ya mwovu. Leo tunaendelea na somo hili, ni mwendelezo wa somo lililopita, linahusu manabii wa uongo, manabii wa uongo, manabii wa uongo. Bwana asifiwe sana. Lakini tunataka tuwatambue manabii wa uongo walivyo. Manabii wa uongo walivyo. Utawatambuaje manabii wa uongo? Tutaweza kuwatambua kwa neno la Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Isaya 8 mstari wa 20 anasema, na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa, sikiliza maneno hayo, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Mpendwa mtazamaji wangu, nabii wa uongo ni hatari sana katika mahusiano yetu na Mungu, kwa sababu atakupoteza mwelekeo. Atakupoteza mwelekeo. Ni mfano hata unaweza kuchukulia mfano wa mtu ambaye ni kipofu, hana macho. Anakuja mtu mwongo, anamwambia pita njia hii, anajua katiba njia ile, huyu mtu akipita atatumbukia kwenye shimo. Masikini Kipofu atapita, atapita, na kwa sababu amedanganywa atatumbukia tu kwenye shimo, atavunjika mguu, atavunjika kiuno, ndio mwisho wa kazi. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, nabii wa uongo ni mtu hatari sana, na ndio maana Biblia imezungumza habari zake na Mungu ametutahadharisha kwa sababu anatupenda sisi wanadamu, anatupenda sana. Ndio maana kwa namna ya pekee amemfunua nabii wa uongo ili wewe na mimi tuishi kwa tahadhari katika dunia hii. Usione kila mtu amevaa suti ukasema huyu ni mtu wa Mungu. Usione kila mtu amevaa kanzu ndefu ukasema huyu nafikiri anafanana na malaika. Usione mtu amevaa mkufu wa msalaba mkubwa sana umetengenezwa kwa dhahabu, umevishwa kama ushanga shingoni, ukasema haha, huyu bila shaka akiniambia basi nitapata wokovu. Mpendwa mtazamaji wangu, niliwahi kuambia nyuma yake nilisema manabii wa uongo ni sawasawa na matapeli. Matapeli ni wajanja, ni watanashati, wanaweza kukuingia ukafikiri kwamba huyu ni mtu mwema, huyu ni mtu mzuri, lakini atakulia pesa yako, atapola mali yako, atazulumu mali zako, na hutakuwa na njia yoyote ile ya kuweza kujitetea. Ndivyo ilivyo. Lakini Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu mwema, anayetupenda sana, anayetujali na anayependa kwamba tuokolewe, amefunua yote katika Biblia. Biblia ndiyo inaweza kutuongoza. Angalia katika maneno haya, anasema katika kitabu cha Isaya 8 mstari wa 20, anasema waende kwa sheria na ushuhuda, kama wasemi na neno hili, bila shaka kwao hakuna asubuhi. Ukiona mtu yoyote anakataa sheria ya Mungu, anakataa amri ya Mungu, anakataa mausia ya Mungu yaliyoandikwa kwa chanda chake, huyo kwake ni giza. Huyo kwake ni giza. Watanzania wenzangu, naomba jamani tuungane na jambo hili, tukubaliane na haya maneno. Sasa tutayakataa mangapi? Haya maneno yapo kwa ajili yetu. Ukiona mtu yoyote anakataa sheria ya Mungu, anakataa amri ya Mungu, ni giza kwake, ni giza kwake. Sasa pia anazungumza katika kitabu cha Kumbukumbu 13, Kumbukumbu ya Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Angalia Mungu alipokuwa wana wa Israeli alitaka sana wawe watu makini sana katika neno lake, wawe watu waangalifu sana. Sikiliza ya maneno katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 5, anasema kukizuka katikati yako nabii au muotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, akatoa miujiza au ajabu, alafu ile miujiza eti ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema na tufuate. Sasa huyo aliyetoa ishara akatoa maajabu akatoa muujiza, alafu yakatokea, alafu huyo nabii anaanza kusema na tufuate miungu mingine usioijua tuitumikia hiyo. Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwaajaribu. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu, apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na uwawe kipindi hicho, na uwawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako uiendee. Ndivyo utakavyouondoa uovu utoke katikati yenu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Haleluya! Sasa unaona hapa Mungu wa pekee sana Anawafanyia shamba darasa wana wa Israeli, anawafanyia demonstration wana wa Israeli kwamba kukizuka mtu anayesema mimi ni nabii, alafu ni mwotaji wa ndoto, alafu akafanya miujiza, hata kutoka moto watu kiwete akatembea, akafanya miujiza hiyo, alafu huyo huyo anasema tufuate miungu mingine, tufuate sheria ambazo hazimo katika maandiko. Huyo nabii ni mwongo. Nimemleta ili niwajaribu ninyi kama kweli mnampenda Bwana Mungu wenu. Kumbuka katika kitabu kile cha Yohana 14 mstari wa 15 anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Ukinipenda utazishika amri zangu. Upendo wa kweli kwa Mungu, upendo kwa kweli kwa Yesu si wa maneno, ni pale tunapokubali kutii amri zake, tunapokubali kutii mapenzi yake, tunapokubali kutii neno lake. Huo ndio upendo wa kweli. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anasema ninakujaribu, ninakujaribu. Tusiangalie miujiza, tusiangalie mazingaombwe, kwa sababu miujiza mingine ni mazingaombwe jamani, ni mazingaombwe. Hata sisi tulikuwa tunaona shuleni wale wanaitwa maprofesa toka Kongo za ile wanavyokuja na kutoa miujiza fulani fulani, unashangaa amemeza karatasi, ametaga mayai, unashangaa sana. Au unakuta amekula karatasi, anatapika noti. Zile sio noti, ni mazingaombwe yale. Sasa mpendwa mtazamaji, hatupaswi kuangalia mazingaombwe, tunapaswa kuangalia neno la Mungu. Hilo neno la Mungu tukisimama tutajiponya na hila za manabii wa uongo. Kwa sababu manabii wa uongo wamejua hivyo, na shetani anajua kabisa. Anajua kwamba wanadamu wanashangaa sana mazingaombwe, wanashangaa sana maishara na miujiza, wanashangaa sana. Shetani anajua hilo, na ndio maana anatanguliza sana miujiza badala ya neno la Mungu. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, sisi tujikite katika neno la Mungu kama vile kitabu cha Kumbukumbu ya Torati Musa anavyosema, kukizuka nabii au mwotaji wa ndoto, alafu anakuambia, anatoa ishara na maajabu na nini, lakini anakushawishi kwamba uwache sheria ya Mungu, uwache amri za Mungu, huyo nabii hafai, ni nabii wa uongo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, angalia hili hata katika kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 3:2 mstari wa 3 hadi wa 4 anasema hivi: na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Wapendwa watazamaji, huyu ni Yohana anazungumza hivyo, anasema yeye anayesema ninamjua Yesu, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, haleluya, haleluya, alafu anakataa amri ya Mungu, anakataa sheria ya Mungu iliyoandikwa kwa chanda chake, kwa mkono wake Mungu, huyo ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Mpendwa mtazamaji wangu, haya yote maneno haya yanakuja kwa ajili yetu. Haleluya! Yanakuja kwa ajili yetu ili sisi wanadamu tuweze kutengeneza njia zetu. Wapendwa watazamaji wangu, neno la Mungu lipo kwa ajili ya kutuokoa sisi wanadamu. Sisi wanadamu ni dhaifu, sisi wanadamu ni duni, sisi ni wanadamu tunaanguka kila mara katika dhambi. Hatujawa katika haki hata siku moja, isipokuwa neno la Mungu ndio linaloturejesha, linatuweka katika mstari, linatuweka katika mstari. Unapoona kwamba sasa nimekosa hapa, unapiga magoti, Yesu nisamee. Ndio maana heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Haleluya! Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa nini? Ni kwa sababu wanamuhitaji Yesu. Wanamuhitaji Yesu, wamegundua ni wadhaifu, wamejigundua kwamba wanahitaji neema. Tunatunza amri za Mungu kwa neema yake Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Lakini lazima tuonyeshe nia, Tuonyeshe makusudi, tuonyeshe kwamba kweli huu ni ukweli, lazima tuufuate. Nguvu za kuufuata Mungu anatoa, lakini wewe onyesha nia. Onyesha nia kubwa ya kumtafuta Yesu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza 1 mstari wa 6 na wa 7 anasema, na huu ndio upendo, tuenende kwa kuzifuata amri zake. Hii ndiyo ile amri kama mlivyosikia tangu mwanzo, kwamba mwenende katika hiyo. Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Bwana asifiwe sana. Kumbe manabii wa uongo kwanza wanakataa sheria ya Mungu, na wengine wanasema Yesu hatakuja. Yesu hatakuja. Lakini Biblia inasema Yesu atakuja. Wengine wanasema sisi Bwana Yesu atatugawia mashamba hapa, atatugawia nyumba nzuri nzuri na kutupatia mambo vitu ambavyo ni vizuri, maduka mazuri, mabenki yatakuwa ya kwetu. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikia, vyote vilivyopo duniani ni takataka, vyote vimejaa dhambi tupu, vyote hivi vitaangamizwa, hakitakuwepo kitu chochote. Lakini manabii wa uongo wanawaambia na kuwasikizisha watu kwamba vitu vilivyopo hapa tutagawana sisi wachache, sisi wachache. Biblia inasema kila kitu kitaharibiwa Yesu atakapokuja, na mambo mapya yataanza ambayo hata jicho lako halijawahi kuona uzuri ambao Mungu amemwandalia mwanadamu atakayekombolewa. Haleluya, haleluya. Hata mimi kama ungeniambia Bwana kwamba Yesu atakuja atatugawia nyumba hizi, nisingempenda Yesu huyo, kwa sababu nyumba hizi zimejaa ubaya mtupu, ubaya mtupu. Ukiangalia nyumba fulani unasema yule si alichinja mtu, yule si aliloga mtu, yule si alidhulumu mtu. Kumbe maana yake haipo yoyote, haipo yoyote, itakukumbusha mambo mabaya. Kumbe Yesu atakuja na kila jicho litamwona, na vitu vyote vitabadilika, vitu vitakuwa vipya na vitakuwa vizuri sana. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe sana. Kumbe manabii wa uongo wanakwenda katika mtindo huo. Lakini pia katika kitabu Isaya 30 mstari wa 9 anasema hivi, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana, wasiotaka kusikia sheria ya Bwana. Unajua kwa nini Biblia imekaza sana kwenye sheria? Kwa nini Biblia imekaza sana kwenye amri za Mungu? Ni kwa sababu ndio mahala ambapo kichaka cha shetani alipojificha kuizamisha dunia hii, kuiharibu dunia hii, kuiteketeza dunia hii kwa hila zake. Amejificha kwenye amri za Mungu. Kama vile alivyojificha alivyokwenda kwenye amri. Mungu anasema usile tunda hili katikati ya bustani, akapita pale pale. Na Mungu ametoa amri zake 10 zimeandikwa kwa kidole chake. Jamani, jamani, tuogope sana kweli kabisa, tuogope. Mungu muumba wa mbingu na nchi ameandika kwa kidole chake. Hizi zimeandikwa na Mungu mwenyewe. Sasa binadamu anathubutu, ni si binadamu, shetani anayecheza nyuma yake anamshawishi kuvunja amri ya Mungu. Ukivunja amri moja, Yakobo anasema, Yakobo 2 mstari wa 10 na 11 anasema ukivunja amri moja ni sawa sawa umevunja zote. Umevunja zote. Sasa inakuwaje? Ndio maana hapa anasema kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasema uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana. Hawataki kusikia sheria ya Bwana. Ndio maana tukizungumza, jamani, Sabato ni amri ya Mungu, watu wanageuka sura na rangi. Watu wanaona kama sasa hapa hawa namna gani wamekazia sheria sheria. Hiyo ndiyo itakayotufanya sisi tuweze kuurithi uzima wa milele, kwa sababu Yesu, kijana mmoja alimuuliza Yesu kwamba nifanye nini niupate uzima wa milele. Yesu jambo la kwanza akasema, umezishika amri? Unazijua amri za Mungu? Akasema amri zipi? Akamtajia.
Akasema usiue, usizini. Sema hizo toka utotoni mwangu. Sasa umepungukiwa na jambo. Kumbe kikombe kilikuwa ili kijae, anasema umepungua na jambo moja, uza ulivyo navyo unifuate mimi. Hii inatimiza neno linalopatikana katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 12. Mtakatifu ni yule anayeshika amri na imani ya Yesu. Imani ya Yesu. Sasa mpendwa mtazamaji, kumbe uzima wa milele tusharti tukubali kumpokea Yesu, na kwa neema yake tuzitii amri zake na maagizo yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini kila ukisoma katika kitabu kile cha Sefania 3 mstari wa 4, sikiliza anavyozungumza Biblia, kwa sababu tunasoma Agano la Kale, tunasoma Agano Jipya, yote ni kwa ajili ya wokovu wetu. Bwana asifiwe sana. Sefania 3 mstari wa 4 anasema manabii wake ni watu hafifu. Yaani manabii wanasimama kama wachungaji, maaskofu, wanasimama kama makuhani, wanasimama kama wainjilisti. Hao wote ni manabii kwa sababu wanasema badala ya Mungu. Wamechukua Biblia hii wanamsemea Mungu kwa wanadamu. Sasa Biblia, Sefania anawaambia hivi, manabii wake, yaani wachungaji wake, yaani maaskofu wake, maana yake wainjilisti wake ni watu hafifu. Ni watu hafifu, wadanganyifu. Makuhani wake wamepatia unajisi patakatifu, wameifanyia sheria udhalimu. Wapendwa watazamaji mnaonisikiliza, sikiliza hilo. Unajua sheria ya Mungu, amri za Mungu ziliandikwa na Mungu mwenyewe kwa kidole chake, zikakabidhiwa kwa Musa, na Musa aliambiwa na Mungu, zitengenezee mahali patakatifu zitakapokaa hizo sheria zangu. Kumbe hizo sheria, hizo amri 10 zilizoandikwa jiwe la kwanza na jiwe la pili, ziliwekwa mahali patakatifu patakatifu, mahali patakatifu mno. Zilitengenezewa na zilifunikwa kwa dhahabu. Alafu una habari kule mbinguni katika kiti cha enzi cha Mungu, mahali ambapo Mungu yupo, hizi amri hizi tulizopewa zipo mahali pale kwenye kiti cha enzi cha Mungu, kwenye kiti cha enzi cha Mungu, kama ushuhuda, kama ushuhuda. Sasa hapa Biblia inasema manabii wake ni watu hafifu, watu duni, wachungaji wake ni watu duni, maaskofu wake ni watu duni. Kwa sababu gani? Ni wadanganyifu. Makuhani wake wamepatia unajisi patakatifu pangu, mahali penye sheria ya Mungu wamepatia unajisi. Wameifanyia. Kwa nini wamepatia unajisi? Wameifanyia sheria udhalimu. Tendo lile la kubadilisha amri ya Mungu ya pili inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga, tendo hilo ulipoiondoa ile we mwanadamu, lile tendo umemfanyia udhalimu Mungu, umepatia unajisi patakatifu pake, umeiondoa sheria yake, umemchafua Mungu, umemchafua Mungu, umemtia unajisi Mungu. Unaona Mungu anavyohuzunika na anavyoumia, na anasema kwa nabii huyu kwamba wameifanyia udhalimu sheria yao. Alafu tena amri inasema ikumbuke siku ya Sabato. Hiyo wanadamu wameibadilisha. Kwa nini unaandika kitu ambacho Mungu hakusema? Nakumbuka Sabato si ya binadamu, ni ya Bwana. Anasema Sabato ni ya Bwana, siku takatifu ya Bwana. Haleluya. Siku ya Bwana yenye heshima. Sasa kwa nini unafanya hivyo? Ndio maana Sefania anasema wameifanyia udhalimu sheria. Wameifanyia udhalimu sheria. Pendwa mtazamaji wangu, unaposikia habari njema hizi ni kupiga hatua. Hatuna agano na mwanadamu mwenzako.
Jenga mahusiano na Mungu muumba wa mbingu na nchi. Jenga mahusiano na yeye aliyekufanya uwepo katika dunia hii. Jenga mahusiano na yeye anayekunyeshea mvua katika mashamba yako, anayekuangazia, aliyekupa watoto, aliyekupa mke mzuri kama mimi alivyonipa mke wangu mzuri. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, Biblia inasema hivyo. Lakini pia angalia manabii wa uongo walivyo. Katika kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 13, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Nasema hizi ndizo roho za mashetani. Ukiendelea pale sasa, hizi ndizo roho za mashetani. Sasa neno nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Ukiendelea pale anasema hizi ndizo roho za mashetani zinazouendea ulimwengu zikifanya miujiza na maajabu ajabu ili kuwadanganya watu wengi sana. Sasa kwa nini Biblia inasema roho zinazofanana kama vyura? Tabia ya vyura ni makelele. Tabia ya vyura ni makelele. Ndio maana Wafalme wa kwanza 18 pale anazungumza sana pale Eliya, wale manabii wa uongo wa Baali walivyokuwa wakipiga makelele. Hebu tusome kidogo. Eliya akawaambia, Wafalme wa kwanza 18 mstari wa 25 hadi 29, Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata asubuhi, wakisema, e Baali utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakalukaluka juu ya madhabahu walioyafanya. Hebu fikiria, chukua neno wakalukaluka. Ikawa wakati adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akisema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti amushwe. Alisema wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu, vyembe kama vilivyo desturi yao, hata damu zikachuruzika, wala hakuna jambo lote lililotokea. Manabii wa uongo, ibada zao ni za makelele. Wanafikiri kupiga makelele Mungu atawasikia. Unajua Yesu alisema hivi, wewe usalipo ingia katika chumba chako, Mungu aliyo sirini atakujaza moyoni mwako kwa yale unayoyaomba. Sasa manabii wa uongo wana tabia ya kupiga makelele. Piga makelele katika maombi yao. Utakuta maombi wanayopiga ni makelele yasiyoeleweka. Na wakati mwingine wanasema tunanena kwa lugha. Tunanena kwa lugha. Unajua kunena kwa lugha kunakozungumzwa katika Biblia, siku ya Pentekosti, Roho Mtakatifu alipowashukia wale mitume walinena lugha zinazoeleweka kwa watu wengine, waliwaelewa. Lakini manabii wa uongo kwa sababu wanapiga makelele na wananena lugha zisizoeleweka, na matokeo yake ni vurugu katika ibada. Ni vurugu katika ibada. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie, ogopa manabii wa uongo wakijifanya kwamba eti wanamcha Mungu kwa kupiga makelele na kuwasababishia wengine wasilale usingizi. Mpendwa mtazamaji wangu, hizo ni hila za shetani kuudanganya ulimwengu, kuudanganya ulimwengu kwamba tunamwabudu Mungu kwa kupiga makelele. Tunamwabudu Mungu, wapendwa, kwa utaratibu na heshima na kicho cha pekee mbele za Mungu wetu aliyetuumba. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza mahali hapo, tutapataje kupona na hila za manabii wa uongo? Tutapataje kupona? Kitabu cha Zaburi 19 mstari wa 8 anasema hivi, maagizo ya Bwana ni ya adili, hufurahisha moyo.
Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maagizo ya Bwana ni ya adili, hufurahisha moyo. Amri za Bwana ni safi. Amri za Bwana ni safi, zote zile ambazo Mungu aliziandika kwa mkono wake. Mpendwa mtazamaji wangu, hizo ni safi. Haleluya. Hizo ni safi. Tumuombe Yesu atusaidie tuweze kuzitii. Tunapomalizia katika Ezekieli 18 mstari wa 21 anasema, lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi. Bwana asifiwe sana. Wewe hata kama ulivunja amri, kwamba umeamua sasa kumpenda Yesu na kumfuata na kuzitii amri zake, anasema utaishi. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, ninakusihi katika jina la Yesu, ungana na kundi la watakatifu ambao wamekubali kuzitii amri za Mungu na kumwamini Yesu, ambao wamekubali kutii amri zote za Mungu. Na hapa kumbuka Ezekieli 18 mstari wa 21 anasema, na kuzishika amri zangu zote, sio nusu nusu, sio sehemu sehemu, moja unabagua ingine hapana. Anasema amri zangu zote ukizishika, anasema utaishi, utapata uzima wa milele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanasema Yesu nisaidie sana, naomba kwa neema yako nizitii amri zako, nitii maagizo yako, ili kwa neema hiyo niweze kuokolewa na kuepukana na manabii wa uongo, matapeli wa kiroho. Ogopa matapeli wa kiroho. Mungu atusaidie sana. Naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame, kwa sababu tunakwenda kumwaibisha adui shetani na tumekubali kuzitii amri zake Mungu. Basi wapendwa watazamaji, wasikilizaji, naomba tuonyeshe hatua kupiga mbele kwamba tumekubali na kuyatoa maisha yetu kwake Yesu na kuzitii amri zake. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni furaha kubwa sana kuona kundi la watu linajongea, linajongea, limekubali kwa unyenyekevu, limekubali kutii amri zake Mungu, ili hila za shetani kupitia manabii wa uongo basi wasage meno na kulia kilio cha pekee sana. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Sasa wapendwa, tunakwenda kuomba kwa ajili ya kuomba baraka mbele za Mungu. Tuombe. Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru Baba, muumba wa mbingu na nchi na bahari na chemchemi. Tunasema asante kwa sababu unataka sote tuokolewe, tuupate uzima milele. Unatufunulia habari hizi njema, habari za uzima, habari za kweli ambazo hazijachakuliwa. Ni kwa sababu unataka Bwana sote tupate kuokolewa. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kundi hili lililojitoa ukalibariki. Wengine wako katika makundi, wengine katika familia, wengine wanatusikiza katika runinga hili, na huyu mtumishi wako na yule na baba yule na mama yule. Baba, endelea kuwabariki na kuwavuta kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, ili ujapo ulikute kundi hili. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amina. Haleluya. Mungu awabariki sana. Barikiwe sana.
Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Wito. Na mtazamaji, tunapoelekea kufikia tamati ya matangazo, ni matumaini yangu kwamba umepata kujifunza mengi na mpaka sasa hivi kile ambacho ulitarajia kukipata basi huenda umefanikiwa kukipata kwa asilimia kubwa zaidi ya vile ulivyokuwa hapo awali. Mimi naitwa Dickson.
Mimi naitwa Anzenge Chikwanda. Huyu aliyotoka ni mwinjilisti Andrew Chikwanda, amekuja na somo linalosema manabii wa uongo sehemu ya pili. Hivyo basi unaweza kutuma ujumbe wako pamoja na maoni na maswali kupitia namba 0628555097. Narudia tena 0628555097.
Naam, mtazamaji, mpaka kufikia hapo sisi tunafikia tamati ya matangazo. Asante sana kwa sababu umeshiriki na sisi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tunafikia tamati ya matangazo. Nyuma ya kamera yuko Paul Masai. Asante sana, nikushukuru sana Paul Masai kwa kutufanya sasa hivi tunaendelea kung'aa kwenye runinga yako, bila kumsahau msimamizi wa matangazo Godlisten Kitomari. Mimi ni Dickson Kanyika, mwenzangu ni
Anzenge Chikwanda. Barikiwa sana kwa kufuatilia mahubiri haya.
Naam. Na kwenye upande wa lugha ya alama tulikuwa naye Tresfora Ngandi. Mimi ni Dickson, asante sana, bila kuisahau mtazamaji, timu ya ufundi ikiongozwa na mwalimu Kefa Mshuda ndio ambao wamefanya sauti zinasikika vizuri kabisa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama vile ambavyo tulitarajia. Hatuna la ziada mpaka kufikia hapo, ni tamati. Bye bye, tukutane wakati mwingine.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto